Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Mefiboseth, kazi yake yeye ni kuwekwa mara. Unajua ukiwa kilema mbali pale usi wanaletwa hapa kwa masoko, wanapitishwa hivi na maguri cha wanapewa kitu, ndio jioni wanafanya nini?
Mm. Mm.
Wanachukuliwa. Ilikuwa mwezi wa sita, siku ya Sunday, yaani Thursday. Ndugu fulani akasukuma kilema, akaona amepata pesa mzuri. Ilikuwa Thursday, furahi siku ya Sunday soko hapo, na yeye akajifanya kilema sasa, the same akajifanya kabisa.
Mm.
Unajua ukipea mtu unaangalia huyu mwenye anashika pesa, una sasa akaanza kwenda hivi, eh? Akaanza kwenda na yeye mpaka anatembea kwa wewe. Sasa ukiangalia huyu mtu miguu yake siko sawa. Mama mmoja anamjua, akamwambia wewe, sijana wewe ndio ulikuwa unasukuma, yaani juzi wewe ndio ulikuwa unasukuma yule wa ule chakia hapana. Sababu moja yule akaamka akaenda hivi, wakasema mshike mleta hapa kwanza. Akapewa viboko hapa kwa stage. Kwa nini? Ni udanganyifu ulikuwa unafanya nini? If you want God to remember you, udanganyifu ufanye nini? Uishe. Bwana asifiwe. Unajua vitu vingine tunajiletea shida tu. Eh? Tunajipata katika shida ile ambayo tumejileta kwayo. Mpaka tunapata viboko. Viboko ambayo haitaisha. Na mpaka mtu jana ni mtu fulani anafanyanga hivi. Eh? Eh? Mpaka jina lako inafanya nini? God can remember you. Hapo ndio Mungu peke yake atakukumbuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Like huyu mtu Mefiboseth, unajua alikuwa amejidharau sana. Angalia mwenzako muulize, umejidharau kweli?
Nimejidharau kweli.
Bwana asifiwe. Alikuwa amejidharau mpaka wakati